Okay. Asanteni wanabunge wa Jacaranda kwa kukubali wito wa leo. Mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza ninaambia Wakenya wote wenye kesho tutajitokeza tuende maandamano. Serikali ya William Ruto imepanga kuua watu kesho. Wameleta wanajeshi wenye waeleweki wametoka wapi? Wako kwa hizi kampu za majeshi. Be very much careful. Wamegundua polisi wetu wa Kenya wamechoka na kupiga wa Kenya. Sasa wanaleta nguvu mpya kutoka Uganda. Mnajua juzi trailer ilishikwa kwa boda ikiwa na silaha. So be very much careful. Na hii vita sio vita ya Raila Amolo Odinga. Sababu gani niseme hivyo? Ni special unit. Special unit yenye napewa mpaka baina nini? Macho ine gine, macho ine yenye inaona kwa giza. Macho ine yenye inaona kwa giza. Hiyo ni kudeal na maandamano ama ni kupiga terrorist? Wakenya tumekuwa terrorist kwa nchi yetu. Tunataka haki yetu. Tumekuwa terrorist. Sasa hii wana target Raila Amolo Odinga, wanataka kuua Raila Amolo Odinga. Tunawajua wako hapo kwa bunge, wengine wako huko kwa wall. Hiyo ni shauri yenu. Kushika mtashika, kuua mtaua, tutazikwa hii Kenya. Mkitukula mtatukuni hapa Kenya, mkitumeza mtapumua hiyo hewa hapa Kenya. So we are not afraid of anything. Sisi ni Wakenya bwana, na lazima tutetee haki yetu. Liberation ya kwanza tulipata freedom. Liberation ya pili ilikuwa ni siku ya Sabasaba yenye ilikuwa mambo ni multi-party system. Watu walikufa. Hakuna mtu mzuri kuliko wale watu wamekuwa wakiuawa. Polisi wanaua watu mpaka kwa mahospitali, wananyonga watu mpaka kwa mashule. Sasa sisi ni sambusa sisi. Nataka kuambia Wakenya hivi. Nataka kuambia Wakenya hivi. Saa hii wanajipanga kuua Raila Amolo Odinga. Wanajipanga kuua Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio maana wame withdraw security ya Raila Amolo Odinga, ili wajifanye wanapigana na raia. Na kwa hiyo wakati wana shoot direct Raila Amolo Odinga. Raila sio mama yenyu bwana. Hamuwezi uwa Raila. William Ruto, nataka kukumbusha Kenyatta alikuwa, Raila alienda kwa mazishi akamwaga mchanga Lukumlo. Moi akakuja na fimbo. Moi alikuwa dikteta, alijaribu kuua Raila akimtesa. Moi alikufa. Muliona kama Raila alienda akamwaga Lukumlo. Kibaki akakuja akataka kuua Raila. Muliona Raila alisimama kwa matanga yake. Amechoka, watu wamekula kiapo kwamba wako tayari kupambana na ufisadi. Tuko tayari kupambana na ukora. Tuko tayari kupambana na mauaji. Leo ni leo. Wenye wanakuja na damu, hii ni damu. Hatushindi damu ya Yesu. Ongea baba.